Mimi nikikaa kwenye kiti siwezi kukaa kama wewe. Lazima nafasi ibaki nyuma.
Serious?
Lazima nafasi ibaki nyuma. Kwa hiyo lazima ndio maana nikawaambia vile kwamba mnataka mimi nikae vipi? Niegemee. Yaani siwezi kukukaa kama wewe ulivyokaa hapa.
Kabisa huwezi kukaa hivi.
Siwezi kwa sababu nafasi lazima ibaki nyuma. Mimi yani nimebinuka ndo nilivyo yani. Kwa sasa wale watoto wananiambia mimi nimejibinua, nikawaambia mimi sijajibinua, mimi nimebinuka.
Dada anawapiga vita sana watoto wa 2000. Ni kwa sababu gani?
Watoto 2000 mara nyingi hawajielewi. Ni watoto ambao japo ni wakali, watanishambulia, lakini ndio ukweli. Watoto 2000 ni wachafu. Sio wasikivu kabisa. Yaani ni watu kwanza hawana maadili. Unajua sisi tulijifunza kuheshimu. Wale watoto hawana heshima kabisa. Na sio kwamba waniheshimu mimi, hata wanaume. Si mnaona, si ndio madem zenu? Naona vile ambavyo hawana haiba za kike, wajihi wao haujasimama, yani hawajielewi. Kwa hiyo lazima niwaseme na lazima tuwaseme. Kwa hiyo vitoto vile vinapenda sana fedha na wanapenda sana kudeti watu waliowazidi. Yaani wanaona kabisa kwamba mwanaume akishakuwa na uchumi huyu ndiye. Bila na heshima hawana. Unampa kila kitu lakini still hakuheshimu.
Mwanamke bora kwako ambaye yupo kwenye ndoa huwa anakuwa na tabia gani?
Yaani ukimwona mumeo unatetemeka. Ndio mwanamke anatakiwa awe hivyo. Hata mama zetu tuliwaona, walikuwa ukiwaona baba zetu wanatetemeka. Sasa iweje wewe mwanamke unamuona mumeo kama kitu cha kawaida? Mwanaume sio kitu cha kawaida. Mwanaume ni binadamu, mwanaume ni binadamu wa tofauti, ni simba. Yaani akinguruma hapo ndani anatakiwa wote mkae kimya.
Noma sana.
Naam.
Hiyo ni baadhi ya mapito ambayo ushawahi kuyapitia.
Naam.
Yamekufunza nini kama mwanamke wa nguvu?
Mimi nilichofunzika ni kwamba kwenye maisha usikate tamaa, alafu pia jiamini wewe kama wewe. Mimi napenda sana mwanamke anapoingia kwenye kazi bila kutegemea nguvu nani, kutegemea kuombaomba au kujidhalilisha ndo aweze kupata vipesa. Hizi pesa za kutolea jasho zina uchungu. Kwanza unakuwa na nidhamu nazo. Kwa hiyo ukifanya kitu mwanamke kama mwanamke bila kufanya dhambi, ukatafuta kipato chako bila kufanya dhambi, Mungu anakubariki. Mungu alinibariki kwa namna za ajabu sana. Nilimwachia mume wangu kila kitu. Niliondoka pale kwake na nguo niliyokuwa nimeivaa, lakini Mungu amenipa mara 70 ya nilivyoviacha. Mimi niliacha gari gani? Niliacha Suzuki Swift. Nilikuwa namiliki wakati ule, nilikuwa namiliki na mume wangu. Sasa hivi namiliki Land Cruiser. Sio vizuri sana kusema, lakini nimepata zile Swift.
Unasema ni sehemu ya mafanikio.
Kwa hiyo namiliki Swift zaidi ya 10, hata zinaingia 10 pale kwenye ile gari ambayo namiliki sasa hivi. Kwa hiyo nikaacha nyumba, nimepata nyumba zaidi na sikuwahi kudanga. Sikuwahi kuhongwa mimi. Na nilikataa kabisa kuhongwa.
Hujawahi kuongwa?
Sijawahi.
Okay. Natamani kufahamu sasa, wakati unaingia kwenye ndoa yako, nilikuuliza hilo swali lakini kama uliliruka hivyo kulijibu sahihi na sikulizika na majibu yako, narudi kule kule.
Naam. Wewe jiachie na.
Kipindi ambacho umetoka kwenye ndoa ya kwanza ambapo ulipata riski ya mtoto mmoja kwenda kwenye ndoa nyingine ambayo ndo upo nayo mpaka sasa hivi nadhani.
Ndio.
Kwanza uliolewa mwaka gani na umebahatika kupata watoto wangapi kwenye hii ndoa mpya?
Hii ndoa mpya. Hii ndoa mpya nina mtoto mmoja.
Okay.
Naam.
Na ulichukua muda gani mpaka kuingia kwenye ndoa?
Nilichukua miaka mingi. Nilichukua miaka, nimeachika 2015, nimeolewa 2022.
Umeolewa lakini bado unafanya kazi nyingine kwa maana ya utangazaji na upo kwenye mitandao ya kijamii na ni mwanamke ambaye sometimes unafundisha vitu vingi kama kungwi na vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Ni changamoto gani unazipata kutokana na clip video zako ambazo huwa zinapenya sana kwenye mitandao ya Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X?
Changamoto ninazozipata ni simu kuwa nyingi. Napigiwa sana simu na message nyingi zinakuja. Naweza kuona kama ni usumbufu lakini hainisumbui sana, nimezoea kwa sasa hivi. Hilo ndo kubwa. Na pale awali mume wangu alikuwa anatumiwa message mbaya mbaya na watu. Watu walikuwa wanamsema sema mume wangu, wanamwambia kwamba huyu ni mke wako, kwa nini anafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mume wangu akawa anajazwa maneno mabaya, lakini namshukuru Mungu akutetereka mume wangu hivyo. Kwa hiyo hizo ndo changamoto chache zilizotokea kule mwanzo, lakini kwa sasa hivi watu wameanza kunielewa. Mume wangu hata asumbuki tena, na mume wangu naye ni mtu ambaye sio, ni mjanja, yani ni mbaba fulani hivi wa mjini. Kwa hiyo anaelewa kwamba nini mke wangu anafanya, alafu mwenyewe ananiamini. Kwa hiyo hakujali sana maneno ya watu. Na anajua nini nafanya kwa sababu alinikuta anafanya kazi. Kwa hiyo anaruhusu mimi nifanye kazi.
Na analinda mzigo wake. Mume wangu hajalala usingizi. Mume wangu analinda.
Hapo umesema analinda mzigo wake.
Mzigo anaulinda.
Sawa.
Na
Nilichotaka kufahamu ni kwamba inadaiwa kwamba mume wako wakati anataka kuja kukuoa alikuja kama mshauri. Alikuwa anakushauri nini kipindi hicho?
nilikuwa napitia changamoto kwenye mahusiano yangu ambayo alinikuta nayo. Kwa hiyo akawa ananishauri kuhusu mahusiano. Mimi nilimtaka ushauri.
Huku naye yuko mawindoni.
Yeye alikuwa naye ana changamoto zake. Sema akawa sasa kwa sababu yeye nimempa daraja ya kuwa mshauri wangu, akawa ananishauri, kumbe naye anavizia.
Na alivizia kwa muda gani mpaka kuja kunasa kwenye ulimbo wake?
Ilikuwa ni muda mfupi. Ilikuwa ni muda mfupi sana. Kwa sababu alikuwa anapitia changamoto na mimi nikawa napitia changamoto. Sema yeye unajua baba mna kifua eh? Yeye hasemi, lakini mimi nasema. Kwa sababu yeye ni mtaalamu, ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye amenizidi sana kiuwezo wa kiakili. Yaani ukimwangalia unaona kabisa huyu anaweza kunishauri alafu naweza akaniambia kitu kikanifaa.
Yaani kwa maana na yeye ulikuwa unamtega, kwa maana mtego wake ulikuwa una urimbo, lakini unatamani kwenda kunasa, unasubiria neno tu litoke kwake.
Sikumtega kwa sababu kwa umri wake na muonekano wake na maisha yake mimi nilikuwa najua ni mume wa mtu, na mimi sikuwa nataka mume wa mtu. Nilikuwa naona huyu atakuwa mume wa mtu na mimi sikuwa nahitaji mume wa mtu. Mimi sipendi waume za watu. Sitaki kabisa.
Ulikuja kujuaje kama sio mume wa mtu?
Yeye ndiye alisema.
Na umesema kwamba ni mtu mzima, umri, kipato.
Umri wake na naonekana kabisa hawezi kuwa single. Mimi nilikuwa namuona huyu hawezi kukosa. Kwanza si mwanamke mmoja, yeye atakuwa na wengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namfanya mshikaji kama vile wewe mshikaji wangu. Kwa hiyo nikawa naona anishauri kwa sababu amenizidi. Hata wewe unaweza kunishauri.
Siku ya kwanza sasa kumwaga zile wanasema mchele kuelekea kwenye ulimbo, na akatamka lile neno kwamba bana, mimi nataka niishi hapa na huu mzigo ni ulinde mimi, ili kuwaje?
Mimi kwa kweli mume wangu mimi sikumpinga. Kwa sababu kwanza unajua tulikuwa tunashauriana, tulianza kuwa washikaji. Kwa hiyo sasa ile kulia mimi nalia shida zangu anishauri, kumbe naye ana zake. Kwa hiyo siku alipokuja kulia za kwake, hakuwa na haja ya kuongea sana. Nami nilikuwa nahitaji kwa kweli, nilikuwa na muda mrefu. Nilikuwa na muda mrefu afu nilikuwa nimekaa tu sina mtu. Yaani nilikuwa na mahusiano ambayo hayaeleweki. Yaani nilikuwa, yani kiujumla nilikuwa na mtu ambaye alikuwa naye ana shida zake nahisi.
Kwa hiyo alivyokuja akaja kumtoa mtu kwenye njia ambayo ilikuwa boyfriend wako kipindi ambacho umetoka kwenye ndoa ya kwanza.
Alimtoa mtu. Alinisaidia mimi kumtoa yule bwana.
Kwa nini mlimfanya hivyo jamani, wakati mtu alikuwa shaweka roho kwako?
Naye alikuwa mbabaifu. Alikuwa anababaisha babaisha, kumbe naye yule alikuwa mume wa mtu.
Kwa hiyo Softena ulikuwa unatoka na mume wa mtu bila kujua.
Nilikuwa sijui, yani alikuwa ana ubabaifu babaifu, yani alikuwa anadanganya kwamba sio mume wa mtu, lakini kumbe yule alikuwa na mke yule bwana yule. Alikuwa mwizi mwizi, yani alikuwa mjanja mjanja yule.
Mkewe hakuwahi kujua kwamba unatoka na bwana wake?
Hakuwahi kujua. Hakuwahi kujua kwa sababu mimi nina heshima. Na nilikuwa namheshimu sana yule bwana, lakini baadaye nikaja nilipohisi kwamba, nilipojua kwamba huyu ana mke, nikamwambia wewe una mke. Akakubali. Nikamwambia lakini na wewe unaweza kuwa mke wa pili. Nikamwambia wewe hauwezi kuwa na mume wake wawili. Kwa hiyo inabidi tu tuachane. Lakini sasa ndo nipo sasa mimi nifanyaje? Mke wangu, unajua ukishamwambia mtu una mke na nini anaanza kuleta mapungufu ya mkewe, lakini still ni mkewe. Hata ufanye nini huwezi kuachanisha. Na tayari ni watu wako kwenye mahusiano. Na kwa hiyo alikuwa na ujanja ujanja mwingi. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu aniletee mtu sahihi ambaye atanitoa kule kwenye yale mahusiano kiziwi yasiokuwa na macho, wala yani mahusiano kiziwi na mahusiano kipofu. Hayaoni hayasikii, mahusiano ya ovyo ovyo. Kwa hiyo Mungu akanitoa pale akanipa mume sahihi.
Dada anawapiga vita sana watoto wa 2000. Ni kwa sababu gani?
Watoto wa 2000. Watoto wa 2000 mara nyingi hawajielewi. Ni watoto ambao japo ni wakali watanishambulia, lakini ndio ukweli. Watoto 2000 ni wachafu. Ni watoto 2000 si ndio watoto wetu? Kwa ni wachafu alafu sio wasikivu. Sio wasikivu kabisa. Yaani ni watu kwanza hawana maadili. Unajua sisi tulijifunza kuheshimu. Wale watoto hawana heshima kabisa. Na sio kwamba waniheshimu mimi, hata wanaume. Si mnaona, si ndio madem zenu? Naona vile ambavyo hawana haiba za kike, wajihi wao haujasimama, yani hawajielewi. Kwa hiyo lazima niwaseme na lazima tuwaseme. Kwa sababu ni watu ambao kiujumla hawajielewi.
Ukisema watoto wa 2000 wanakosea wapi na wajirekebishe nini?
Naam. Watoto wa 2000 wanatakiwa wajue, hususan kwenye mahusiano ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakiona. Wanatakiwa wajue hawako sawa. Nikizungumzia mabinti, wanatakiwa wajue hawako sawa na wanaume. Wanaume wana daraja yao, Wawape wanaume daraja yao, wawape wanaume mapenzi, wawapende, waache kupenda penda pesa. Maana watoto 2000 ukimsalimia tu. Kwa mfano juzi kuna kijana wangu mmoja ameenda kwenye mgahawa mmoja, kamsalimia tu binti, kamwomba namba ya simu. Yule binti kamletea bili ya 18,000 kwamba ameshakula vitu vya 18,000, hajaombwa, hajatongozwa hata. Yaani kasalimiwa tu tayari kashakula vitu vya 18,000. Huyo mtoto maana yake hajielewi. Hata kama yule mwanaume alikuwa amemuelewa anataka kumuoa, hawezi kuoa hiyo takataka. Kwa sababu tayari msichana ameonesha tamaa na kutokujali. Kwa hiyo vitoto vile vinapenda sana fedha na wanapenda sana kudeti watu waliowazidi. Yaani wanaona kabisa kwamba mwanaume akishakuwa na uchumi huyu ndiye. Bila na heshima hawana. Unampa kila kitu lakini still hakuheshimu. Mwanaume anatakiwa heshima, mwanaume si mwenzio. Mwanaume ni mtu mwenye daraja yake, hata Mwenyezi Mungu akampa mwanaume daraja kubwa sana. Kwa hiyo watoto wa 2000 wanatakiwa wawe na heshima na wawatukuze wanaume na kuwakweza.
Mwanamke bora kwako ambaye yupo kwenye ndoa huwa anakuwa na tabia gani?
Mwanamke bora ambaye yuko kwenye ndoa, heshima kwa mumewe na asimpandishie sauti mume wake. Yaani ukimwona mumeo unatetemeka. Ndio mwanamke anatakiwa awe hivyo. Hata mama zetu tuliwaona walikuwa ukiwaona baba zetu wanatetemeka. Sasa iweje wewe mwanamke unamuona mumeo kama kitu cha kawaida? Mwanaume sio kitu cha kawaida. Mwanaume ni binadamu, mwanaume ni binadamu wa tofauti, ni simba. Yaani akinguruma hapo ndani anatakiwa wote mkae kimya. Unampandishiaje sauti? Naam.
Wanasema uko busy sana, hawaamini kama una muda kukaa jikoni na kumpikia mume wako. Ikoje upande wako? Unaipokeaje hiyo kutoka kwa mashabiki zako?
Ni waongo kwa sababu mimi nampikia sana mume wangu. Niko bize kweli, lakini kumpikia mume wangu ni moja ya ubize wangu. Katika ratiba zangu za ubize, kwa mfano hivi nimekuja hapa tayari nishampikia. Yaani tayari nishampikia, nishamtengenezea smoothie. Alafu mimi nampa mume wangu special diet. Kile wanachokula watoto, kile wanachokula mimi, hali mume wangu. Mume wangu nampa vitu diet. Mwanaume anahitaji fiber nyingi kwa siku. Mwili wake unachakata zaidi kuliko mwili wa mwanamke. Wanaume wanafanya kazi za ziada. Wanaume wameumbwa kwa misuli ya tofauti na sisi. Kwa hiyo anatakiwa special diet. Kwa mimi huwa nampikia mume wangu kwa mikono yangu na ninampikia chakula ambacho najua kinamsaidia kimwili, kiakili. Aweze kupata nguvu za kufanya shughuli zote. Shughuli zake za kiofisi na shughuli za kitandani. Kwa sababu kazi tunazowapa wale wa baba ni kubwa. Lazima mwanaume aweze kukuridhisha. Sasa lazima umlishe vizuri. Na sio umlishe mafuta ambayo mimi kwanza ninaijua vizuri sayansi ya mapishi. Nimesoma hiyo kwa ajili ya mume wangu ili nimlishe vitu ambavyo najua vitamfanya aweze kunishughulikia barabara.
Na kuna clip yako moja video ilipita sana kwenye mitandao ya kijamii ikuonyesha umekaa kwenye kiti na ukawacheki watoto wa 2000 ukawaambia msinilazimishe kukaa.
Naam.
Ile ilikuwa na maana gani?
Wale watoto 2000 walikuwa wananisema kwamba najibinua. Maana mimi sina wakati mwingine nakaa kwenye kiti au natembea natikisa makalio saa nyingine, maana nauza dawa za kuongeza makalio. Kwa hiyo lazima saa nyingine nifanye promo ya biashara yangu. Kwa sasa wakiona vile wananiambia, wananisema kwamba yeye unajibinua sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini sio kweli kwamba ninajibinua. Mimi nikikaa kwenye kiti siwezi kukaa kama wewe. Lazima nafasi ibaki nyuma.
Serious?
Lazima nafasi ibaki nyuma. Kwa hiyo lazima ndio maana nikawaambia vile kwamba mnataka mimi nikae vipi? Niegemee. Yaani siwezi kukukaa kama wewe ulivyokaa hapa.
Kabisa huwezi kukaa hivi.
Siwezi kwa sababu nafasi lazima ibaki nyuma. Mimi yani nimebinuka ndo nilivyo yani. Kwa sasa wale watoto wananiambia mimi nimejibinua, nikawaambia mimi sijajibinua, mimi nimebinuka.
Bana, hii ni exclusive interview na Softena na ni mastori mengi kweli kweli tunapiga hapa kuhakikisha kwamba unayapata kinogo noma noma kwa kile ambacho unatamani kukifahamu kutoka kwake. Na vitu vingi tunavyo hapa. Bado tuna mastori mengi. Wewe ni mavazi gani ambayo huwezi kuvaa kabisa na ukatembea mtaani kwako?
Siwezi kuvaa mavazi mengi. Mimi huwa navaa madera mara nyingi. Mavazi mengi siwezi kuvaa.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna namna ambavyo ukivaa nguo nyingine unajihisi kama unatukana. Yani kuna nguo ukivaa unajihisi kama unatukana. Kwa sababu ukitembea watu wanakugeukia, watu wanakuzomea, watu wanakuchukia. Kuna nguo nyingine ukivaa unasemwa. Yani unasemwa sana. Mimi hata kipindi nakumbuka nimekuwa nikisemwa. Yani kuna nguo ukivaa tu unasemwa. Kwa hiyo vyema kuvaa tu madera basi. Na hata ukivaa dera saa nyingine usemwe pia.
Wewe ni mtu wa kwenye mitandao sana, unaonekana kwenye mitandao. Huwa unasoma comment?
Mara nyingine nasoma, lakini wakati mwingine zinanizidi nashindwa kusoma. Kwa mfano juzi kuna video nimeweka ikawa na comment 2000 almost. Kwa hiyo siwezi kusoma zote.
Na ukikutana na comment mbaya, kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kuandika chochote kwenye page aka comment kile anachokitaka, huwa unazichukuliaje?
Naam. Comment mbaya huwa zinaniumiza. Comment mbaya huwa zinaniumiza na inategemea. Zikiwa nyingi mbaya nitachukia, lakini kama zikiwa nyingi nzuri alafu moja mbili mbaya, naona tu huyu ana sababu zake. Maana kuna watu wengine wanakuja pale kukushambulia hata hawana, yani waenda wanakujua, wana wivu. Kwa nikiona comment 10 za nzuri, moja ya makasiriko, mimi nacheka, najua huyu maskini ya Mungu anaumia, ana wivu. Binadamu ana wivu sana. Binadamu ana wivu. Hawataki kukuona jambo lako linaenda, hawataki kukuona unapendeza, yani wana wivu. Kwa hiyo ukiona mambo yako yanaenda unapata wivu. Kwa hiyo saa nyingine naelewa kwamba huu ni wivu, na waonea huruma, maisha yanaendelea.
Watu wanataka kujua unaishi vipi na mawifi zako na mashemeji,
Naishi nao vizuri. Mawifi zangu na mashemeji naishi nao vizuri, japo nina mipaka. Na mipaka nao.
yani mipaka kiaje?
Mawifi na mashemeji mara nyingi inatakiwa uweke mipaka, usiwazoee sana. Yaani usigombane nao na usiwazoee sana. Ndo tunavyoishi vizuri. Tukiishi hivyo tunaishi vizuri, lakini ukiwazoea sana wanaweza wakakuletea shoti.
Noma sana. Unapenda nini?
Mie napenda kulala, napenda kula matunda. Alafu napenda mziki.
Huwa unaendaga disco?
Sijawahi kwenda disco.
Unapenda kusikiliza nyumbani?
Nasikilizaga nyumbani mziki wa taarabu za zamani.
Ni mwanamuziki gani wa taarabu ambaye unamuhusudu sana?
Nani yule wapo wengi. Nitaje baadhi.
Unawapenda?
Nampenda Mzee Yusuf na mke wake.
Lela.
Nawapenda.
Ni vitu gani ambavyo huwezi kuvifanya kabisa kwenye maisha yako ili kulinda heshima?
Siwezi kulala na mwanaume ili anipe pesa. Siwezi. Yaani nikishagundua wewe unanipenda ili unipe pesa, yani nilale na wewe unilipe, siwezi kukupa penzi langu. Licha kwa mimi ni mke wa mtu, hata huko nyuma kabla sikuwa mke wa mtu mimi sikuwahi kufanya kitu kama hicho. Hata nikijua unanihitaji kwa sababu una fedha, mimi sikutaki. Yaani mimi napenda nikupende wewe alafu tupendane, lakini siwezi kulala na mwanaume ili anilipe. Nakutana na watu kama hao, ndio maana nimeongea kwa hisia na uchungu sana. Nakutana na watu wanakuja nakwambia mimi Softena nataka nikupe milioni sijui ngapi. Sijui nataka nikupe kiasi fulani cha fedha ili ulale na mimi. Kwa hiyo naomba tu ajue kabisa siwezi kulala na mtu ili anipe fedha. Siwezi.
Ukiachana na biashara, vitu ulivyoniambia, ni kitu gani ambacho labda hujawahi kukisema unatamani leo ukiseme na mashabiki zako waweze kukifahamu?
Kitu ambacho sijawahi kusema. Mimi nataka tu mashabiki zangu na watu ambao wananifuatilia, napenda wajue tu kwamba maisha, napenda wajue kwamba inawezekana umesema nikiachana na biashara. Lakini mimi maisha yangu mengi ni biashara. Yaani mimi nataka tu watu wajue kwamba maisha inawezekana kufanya kitu na kikao. Kwa sababu mtu akiniuliza historia ya maisha yangu, nikimtajia vile nilivyoanza na hapa nilipofika, anaweza kuniona muongo. Yani anaweza kuniona muongo kwa sababu kuna mengi ambayo huwezi kuongea yakaeleweka mpaka mwenyewe ndani ya nafsi yangu najua. Lakini inawezekana kila kitu kuanza upya. Kila kitu kuanza upya, kuanzia ndoa, biashara, kazi, kila kitu unaweza kuanza upya. Na usiogope kupoteza, ukaanza kutafuta tena moja. Hasara huwa ni roho tu.
Neno lako moja kwa familia na mume wako ili tuweze kumalizana hapa, na nakuruhusu uniulize mimi swali moja na nitakujibu hapa hapa.
Neno langu moja kwa familia na mume wangu, familia yangu mimi au familia?
Yako wewe.
Mimi ninamshukuru mume wangu kwa sababu familia ni mume wangu pia. Mimi namshukuru mume wangu kwa kunipa support ya kila anachokifanya. Mume wangu ananisupport sana na ananipenda sana. Na mimi nampenda vile vile. Nashukuru kwa support anayonipa. Yaani kila anachokifanya mume wangu, hata ninavyoenda studio, yeye ndo huwa ananiandalia kwamba mke wangu leo vaa hivi. Yaani ninavyofanya kazi, hata nikiwa nachukua clip nyingine ananichukua yeye za kuposti mtandaoni, nyingine ananiambia hii usiposti, weka hii.
Hivyo. Kwa hiyo napenda, namshukuru sana. Amekuwa akinisupport sana. Hilo ndo kubwa ambalo napenda aone na asikie.
Swali moja nipige mimi nikujibu.
Ndio. Nikuulize wewe swali.
Unalotaka kuuliza ili uweze kupata majibu yako.
Umeoa?
Nimeoa na watoto wawili.
Una watoto wangapi? Hongera sana.
Asante.
Mke wako ana bahati, amepata mwanaume mtanashati, mwanaume charming, mwanaume mpambanaji, hilo tu.
Barikiwa sana.
Amina.
Bana, ilikuwa ni exclusive mab kubwa. Ilikuwa ni exclusive bab kubwa na Softena amezungumza mengi, amefunguka mengi sana. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Zakaria Master Gamondi, lakini pia Roy ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kimekwenda sawa sawa. Asante sana kwa kila mmoja ambaye kahusika kwenye production. Kuna Kevi pale, kuna Salim na mzee wa mchakula chini. Hii imeenda sana.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.